Kwenye lugha ya Kiswahili kuna tanakali za sauti. Kwa mfano, tulia,
Tu. Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Anguka,
Nayo.
Lala,
Shh.
Honestly, I don't think you're normal.
Tulia, Tumbukia,
Tu. Tu.
Tanakali za sauti. Kwenye lugha ya Kiswahili kuna tanakali za sauti. Lala fofofo, tulia tuli. Jaza hii ya mwisho. Anguka,
Anguka. Anguka tu nayo.
What? What did you say?
Anguka tu nayo.
Lala fofofo.
Anguka,
Anguka angu angu.
Tanakali za sauti. Lala fofofo, tulia tuli, anguka.
Anguka nayo. Unaanguka nayo.
That is my son. He gets bling bling or something.
Kwenye Kiswahili kunakuwa na tanakali za sauti. Kwa mfano, lala fofofo, tulia
Tuli.
Anguka
Gubi gubi. Gubi gubi.
Kuna tanakali za sauti kwenye lugha ya Kiswahili. Tanakali Za sauti.
za sauti.
Kwa mfano, tulia tuli, sawa? Tulia Nyamaza Nyamaza Anguka
tuli. kimya. kimya. pu.
Tumbukia. Kuna tanakali za sauti kwenye lugha ya Kiswahili. Tanakali Za sauti.
za sauti.
Kwa mfano, tulia tuli. Ushasikia hiyo tulia?
Tuli.
Nyamaza
Nyamaza. Kimya.
Nyamaza
kimya.
Tumbukia.
Tumbukizwa.
Anguka.
Nayo.
Anguka.
Nayo.
Go and sit down.
Kunakuwa na tanakali za sauti kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, tulia, Nyamaza, Tumbukia, Anguka,
tuli. zi. Chubwi. Nayo.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Kwenye Kiswahili kuna tanakali Tanakali Kwa mfano, tulia,
za sauti. za sauti. tuli.
Nyamaza,
Kimya.
Tumbukia,
Chumbwi.
You have no tomorrow.
Anguka,
Nayo.
Yesu alisulubiwa na wezi wangapi?
12.
Wezi.
Nakumbuka walikuwa 12.
Hebu nitajie wezi wawili.
Kuna Judas Iskarioti.
Judas
Iskarioti. Na Peter, Petro.
Yesu alisulubiwa na wezi wangapi?
Wanne.
Wanne? Nitajie wezi wawili.
Wezi.
Mmoja anaitwa nani?
The Baptist.
Eh?
The Baptist.
John, eh? Wa pili?
Lucy.
Lucy.
Lucifer.
Lucifer. Lucifer alikuwa mwizi pia.
Ule mwenye alimwambia badilishe mkate ikuwe maji.
Oh, Lucifer ndo alimwambia Yesu afanye?
Mkate ikuwe maji.
Mkate ukuwe maji. Wapi kule?
Kwa jangwa.
Sasa yule Petero, unafikiria ni kosa gani alifanya likafanya Wayahudi wakamsulubisha pamoja na Yesu?
Alimkana Yesu.
Alimkana Yesu. Wayahudi wakakasirika wakamsulubisha na Yesu. Yesu alisulubishwa na wezi wawili. Mmoja alikuwa ni Petero, wa pili nani?
Zakayo.
Yesu alisulubiwa na wana wezi wawili. Na wale wezi walikuwa ni wanafunzi wake. Wakasulubiwa pamoja. Mmoja ni Juda Iskarioti, si ndio?
Juda Iskarioti,
Mwizi wa pili ambaye alisulubiwa na Yesu anaitwa nani?
Nicodemus.
I want to go home. I don't want to. I want to go home.
Yesu alisulubiwa pamoja na wezi wawili ambao hao wezi walikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wake. Mmoja wao ni Juda. Mwizi wa pili ambaye alisulubishwa na Yesu anaitwa nani?
Barnabas.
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 You dey craze. You don't know wetin you dey talk.
Rais Mwai Kibaki alikuwa na majina manne. Tupatie yote manne.
Rais Rais Mwai Kibaki.
Alikuwa na majina manne.
Rais ya kwanza ilikuwa rais, ya pili Mwai, ya tatu Kibaki, ya nne Moi.
Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku.
Mwezi unakuwa na miezi mingapi?
Nakuwa na miezi 12. Miezi 12.
Septemba ni mwezi wangapi?
Septemba.
Mwezi wangapi?
Januari wa 8.
Novemba ni mwezi wangapi?
Wa 10.
Novemba wangapi?
Wa 10.
Wa 10 eh?
Yeah.
Juni ni mwezi wangapi?
Wa 4.
Bro, Septemba ni mwezi wangapi?
September.
Ni mwezi wangapi?
September.
September mwezi.
Kitu mwezi wa 12 hapo.
Mwezi wa 12 hapo eh? Kwani mwaka una miezi mingapi?
Iko na mwaka uko na miezi 31, mwaka uko na miezi
Hesabu.
Mwaka uko na miezi ngapi? Miezi mwaka moja, that is kwa mwezi 21 days, that is although I think that's ai hapo bana Hapo imenitoka.
30 ngapi? Hesabu tu.
Ai, imetoka kwa sasa.
Mwezi una siku ngapi?
Mwezi uko na siku ngapi? Mwezi mmoja uko na siku
Hesabu tu yote.
Mwezi I think ni siku 12 hapo hivyo.
Around siku 12 hapo eh?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Na huu mwaka.
Mwezi.
Mwaka mzima unakuwa na miezi mingapi? Ukihesabu miezi yote inakuwa na miezi mingapi mwaka mmoja?
Mwaka ai kwa sasa hiyo hesabu saizi
Napita 20 kama 20 na ngapi? Ama 30?
I think it's with 31, 31.
31. So 31 months eh? Hey! Na kwani Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Oktoba. Oktoba ni mwezi wa 3.
Okay, na Novemba ni mwezi wa ngapi? Novemba.
Novemba ndio mwezi wa 9.
Oktoba?
Oktoba kitu mwezi wa 8 hapo hivi.
Wa 8.
Yeah.
Okay, na August?
August. Yeah, bado.
Hiyo imeenda.
Imeenda.
Novemba ni mwezi wa ngapi?
11.
September?
August.
Jesus is Lord.
March ni mwezi wa ngapi?
Wa 4.
June ni mwezi wa ngapi?
Wa 6.
September ni mwezi wa ngapi?
Wa 10.
Novemba ni mwezi wa ngapi?
Wa 12. 1, 11.
Very good.
Ni kazi gani sana sana unapoifanya unaanza kufeel labor pain?
Labor pain ni nikisimama sana.
Na wakati unaanza kufeel labor pain, unapendelea sana kutumia dawa gani inatuliza ile pain ya labor?
Natumianga theologist.
Eh?
Natumianga dawa yenye inaitwa theologist.
Okay. Inapatikana madukani ama ni za mitishamba hizi?
Inakuanga sana sana tunauziwa na hao watu wa kutembea kwa barabara.
Oh, Wamasai.
Yeah.
Kwa hivyo unanunua ile inatuliza labor pain.
Labor pain.
Mwisho ulifeel labor pain ilikuwa ni lini?
Nilifeel labor pain jana usiku.
Jana usiku eh?
Eh. Nilikuwa nimesimama sana kwa kitanda.
Kwa kitanda.
Yeah.
Alafu kaanza kufeel labor pain.
Kabisa.
Kuna mtu alikuja akakusaidia ama ulijisaidia mwenyewe?
Venye nilifeel labor pain nikasimama kabisa, Ndio ilisema dawa ya moto ni moto. Sasa nikasimama kabisa.
Ikaisha.
Ikaisha.
Mpaka hata saizi venye umesimama hau feel labor pain.
Saizi kidogo kidogo.
Juu tumesimama sana. Wacha nikuachilie basi ndio usifeel labor pain nyingi. Sawa, tumemaliza.
Oh my God. Why would you say that out loud?
Hivi yule Yesu alisulubiwa na wezi wangapi?
Sulubiwa na wezi wawili.
Wawili, eh?
Yeah.
Tutajie majina yao kama unawafahamu fahamu kidogo.
Kuwafahamu siwajui, lakini mimi najua ni wezi wawili.
Wawili, eh?
Wa kwanza si ni yule Judas.
Judas Iscariot.
Yeah.
Wa pili?
I think was Simon what?
Simon Peter.
I don't know. Hiyo siwezi danganya hiyo.
Ama ni yule Simon of Arimathea? Kuna Simon Peter na Simon of Arimathea. Kwa hivyo nani alikuwa mwizi pale?
I think ndio Simon. Simon Arimathea ni mwenye alikuwa alitolewa pale
O mwenye alitolewa kwa msalaba pale. Au kwa kaburi.
mwenye alitolewa kwa ndio Yesu asurubiwe.
Pale kwa kaburi sasa.
Ndio Yesu asurubiwe.
O kwenye msalaba.
Kuna kabla asurubiwe kuna yule mwenye alimtoa.
Ile cross. Ehe.
Ndio sasa juzi walikuwa wanasema atolewe.
Ambao ndo Arimathea. Yeah.
Ndio atolewe, ndio sasa Yesu aanze kusurubiwa.
Asulubiwe.